Bana, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa Captain Nyota TV, Tizo Media, Southcast Media. Tuko na Yeyo leo in the building, wamesema kwamba hawakosekani kabisa. Tuko na msanii Ali Mahaba kwenye Jembe Festival hapa. Kwanza nakuaje ndugu yangu?
Shwari kabisa, kwaje?
Safi sana ndugu yangu.
Niko fresh bro.
Kama unaweza kuface camera tu.
Eh.
Uko vizuri?
Niko fresh brother mimi.
Sure, mimi nafurahi kukuona tena kwa sababu ni long time sana mwanangu hatujapiga story, hatujakutana.
Kabisa. Mimi pia ninashtuka na au mwanangu kitambo, kumbuka kipindi kile Likoni. Ndio, lakini nashukuru bara milima haikutani, lakini wanadamu ndio tumekutana leo bwana. Kabisa bro.
Sema juzi kati nilikuwa nimekushtua ukaniambia uko Bongo, labda ulikuwa kwenye harakati za kazi au ulikuwa kwenye vipi?
No, nilikuwa nimeenda katika harakati za kupeleka mzee wangu pia katika matibabu kule pia. So unajua mimi nyumbani Lunga Lunga kule. So Lunga Lunga na Tanga ni sehemu ya mahali padogo tu, tuseme mahali kama hapa shilingi 500 hivi. So nilikuwa nakwenda kupeleka mzee wangu pia, na pia kuna baadhi ya nyimbo mwenyewe ninafanya pale. Yeah.
Oh, mzee wako asikii vizuri sio?
Sikii fresh sasa hivi mzee wangu yuko hali yake sio nzuri vile ya, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi bado yupo, nashukuru Mungu.
Anaendelea fit ama hali iko vipi sasa?
Kidogo nasema kidogo sasa hivi alhamdulillah, maana yake si kama vile ya, amepata matibabu sasa hivi anaendelea vizuri. Yeah.
Pole sana bro.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru.
Safi, haina vanga. Bana, tuko kwenye event ya Jembe Festival na umekuwa among the artists ambao umekuja kuperform hapa. Labda unaizungumziaje show ya leo, umejipangaje, vitu kama hivyo?
Mwanzo niseme nichukue fursa hii kwamba ni shukrani kubwa kwa sababu ni jambo kubwa msanii mwenzetu amelifanya hili, haijawahi tokea Kimombasa Mombasa hivi, so ni jambo kubwa sana na ndio maana nimekuja kuja kumsupport na nguvu yangu yote. Kiufupi yani nimejipanga kuja kufanya burudani nzuri kwa sababu naona brother Meni kaka mkubwa ameanzisha msingi mkubwa, so ni jambo ambalo sisi kama wasanii kuliunga mkono na kulipatia shavu kwa nguvu zote ya kabisa.
Did you ever thought labda Ali Mahaba ku come up na your own event na kupiga kwenye career yako ya muziki?
Ya, unajua kila msanii huwaga ana ndoto zake bro, na hakuna msanii mwenye ana ndoto za kupotea. So hili ni jambo kubwa, na pia mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini kabisa kwamba mimi ni msanii ambaye nakuja kuchukua mziki wa Kenya nzima na kupeleka kimataifa. So kufikiria dream kubwa kama hii pia mimi ni miongoni mwangu. So kubwa zaidi naweza sema kwamba kileo tuongelee hili jambo hili la mwenzetu kwamba amefanya jambo kubwa sana. Yeah, ndio maana natoka huko kutoka nyumbani mpaka huku kuja kumsupport. Ni jambo kubwa sana bro ile amefanya.
Sure.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Juzi tukipiga naye interview alisema kwamba kunao wasanii ambao wamelipwa 80K na yule wa chini kabisa ni 20K. Sasa wewe uko kwenye kundi gani wewe sasa hivi Ali Mahaba?
Wajua bro, kuna vitu ni personal issues. Mkataba wangu na Jembe Festival ni vitu viwili tofauti. Unanipata brother? So nikianza kuandika mtama hapa kwenye kuku wengi itakuwa sio sawa. Kikubwa ni maridhiano, mikataba imeridhiana. Ndio maana ninakuja full Jembe hapa kuja kumsupport kaka mkubwa hapa ya.
Sure.
Lakini kusema kwamba niongee kwamba nimelipwa hivi ama nimesema hivi, itakuwa haikai sawa. Ya, haikai sawa. Ya.
Bana, bila shaka utagusa ngoma zako mpya mpya kabisa. Kuna ile latest kabisa kama unaweza kuitajia kwa kifupi, uizungumzie tu kwa kifupi alafu kuna swali ambalo nitakuuliza hapo.
Ya ngoma, kuna ngoma ninaachia pale, sema bado hatuja kama management ama kundi zima la Shirko Media na Itel Music kwamba tu support, kwa sababu kuna vitu fulani havija kwa sawa, lakini mimi mwenyewe ndo niliwekelea ngoma niliweka public mimi kibahati mbaya, lakini nikasema acha ikae vile, lakini ni kwamba ngoma iko pale yaitwa Nimeoza, na hivi karibuni video yake itatoka, tuzidi kuisupport sababu ni ngoma kubwa. Wewe mwenyewe pia nafikiri ulipitia, wewe ni miongoni mwa wadau ambao mkisikia kitu kizuri waga mnakisupport sana.
Yeah.
So ngoma ipo brother.
Bana, ngoma Nimeoza ni ngoma kali sana. Hata juzi wakati natoka naigusa studio pale, yani washikaji zangu wote wakawa wanaikubali sana na wanaicheza sana. Iko kwa playlist kwa sababu sisi huwa tunasikiza nyimbo kadhaa mle ndani na ni ngoma kubwa. Cha ajabu ni kwamba hatujaona promo nzito ile ambayo tumeizoea kutoka kwa msanii Ali Mahaba ama kutoka kwa msanii ambaye yuko kwa Shirko Media, vitu kama hivyo. Ni nini mipango yake?
Naweza sema kwamba mimi ndo nilikurupuka kwa sababu haikuwa mipangilio ya management kwamba ngoma iachiwe ile siku. So mimi ile ngoma iliwekwa pale private, sasa mimi bahati mbaya nikaja kaiweka public. So katika kuwafikiana na watu viongozi wangu, mimi nikawaomba radhi kwamba ngoma nishaiachia. So itakuwa vibaya tukishukisha pale. So ngoma ikabaki pale pale mpaka sasa hivi, lakini mikakati ipo ya kuifanya ngoma promo ya. Yeah.
Lakini hii haikai kama bahati mbaya.
Inakaa bahati mbaya.
Ulifanya makusudi?
Ah, sio makusudi, lakini ni bahati mbaya. Unajua makusudi ile kwamba acha niiweke, lakini ile ilikuwa bahati mbaya kwa sababu ilikuwa private pale. Sasa mimi sijui nilibofya wapi, kwa niko public, lakini sasa kulingana na venye nilijielezea ya kutosha wakanielewa na ngoma ikabaki pale, lakini mikakati ipo ya kuifanya promo kwa sababu ni ngoma kubwa na nishafanya baadhi ya reels, nishakaa na ma creators au ma content tufanye promo kubwa, so watarajie muda wote kwamba ngoma itafanywa promo kwa sababu ni ngoma kubwa bro, yeah.
Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba ulikuja kupatana na changamoto ya channel yako kupotea na ukafungua channel mpya, lakini inaonekana kwa namna fulani hivi imechukua muda mrefu katika kukua. Na bana, hiyo ni kitu ambacho hatukutegemea ama hatukutarajia kutokea kwa Shirko Media, kwa sababu ni taasisi kubwa na haishindwi kuikuza faster faster. Ni nini kinaendelea?
Naweza sema kwamba ni mikakati bado. Kwa sababu gani? Ile nyimbo, ile YouTube ilipopotea hatukutarajia kwamba labda tutaikosa, na kulingana na YouTube kukua brother, huwaga ni materials ziwe pale. Ukiangalia katika hiyo YouTube mpya, nyimbo zote ni za zamani, nyimbo mpya ni hiyo tu nimeoza. So inahitaji material na inahitaji nguvu nyingi sana kwamba ngoma back to back. Okay, nimerekodi ngoma but ngoma sasa kama nimerekodi ngoma zinataka video kali, zinataka promo kali, yani zinataka uwekezaji wa maana. So ndio maana ukaiona YouTube bado iko slow kwa sababu haijapata material ya kutosha ya.
Sure. Sawa, haina vanga. Bwana, tugusie kidogo way back wakati wa Ujitume umefanya na Akila, na imani kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zilikutambulisha Almahaba countrywide. Ukiachana na kazi zingine ambazo pia zilihiti. Ni kitu gani yani unakumbuka labda kinakuja kwa memory yako ukitajiwa ngoma Ujitume ama ukichezewa ngoma Ujitume?
Ya, kwa sababu nakumbuka kwamba Ujitume ni ngoma kubwa, ni katika miongoni mwa ngoma ambazo zimenisaidia na zimenitambulisha mbali ni Ujitume. Muda mwingine za kukaa kama mwenyewe nikafikiria laiti labda kungekuwa na Sister Akila hapa, labda tungekuwa tume gain kitu, tumefanya kitu kikubwa zaidi. Laiti muda mwingine zaka ingekuwa nina Akila ama na Sai hapa, labda tungejaribu ku create kitu kikubwa. So ni kwamba ni vitu ambavyo haviwezi kunitoka akilini, kwamba nikikumbuka past events zangu kwamba nikikaa na Akila, nikikaa na Sai waga napata mawazo makubwa. Licha kwamba kuna wasanii wengine ambao wanawake wameletwa pale studio wazuri zaidi pia, lakini siwezi sahau kwamba siwezi sahau uwepo wa Akila ama uwepo wa Sai pale. Ya, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao nimepandia migongo yao kuendelea juu zaidi ya.
Sure.
Ya.
Huo unazungumza nao especially Akila labda?
Akila tunaongea hata juzi, nakumbuka juzi niliongea na mama yake. Nilikuwa naongea na mama yake tu kama salamu, akaniambia basi Fatuma huyu hapa. So akapewa simu nikaongea naye, tukacheka sana, tunaongea vitu vingi sana na Akila sana sana. Yeah.
Oh, kumbe anaitwa Fatuma yule.
Kwa Fatuma.
Okay. Haina vanga kwa sababu kuna muda alikuwa tunamtafuta kama media, lakini ni kama mbe na hepa fulani, kama hataki fulani, yani kama mbe, yani mambo na mziki kama ameacha. Labda mkizungumza ni vipi kuhusiana na yeye kurudi kwenye mziki?
Ya, kiukweli unajua mimi venye namuuliza mara nyingi kwamba je, kuna uwezekano wa kufanya ngoma tena? Akaniambia kakaangu haiwezi kwa sababu tayari yeye asha switch kwenye biashara zingine. So kuna vitu pia, vitu vingi vile vimemvunja moyo kwamba mziki unahitaji nguvu nyingi zaidi, mziki una chuchuchu nyingi, mziki una bugda, mziki una unafiki ndani yake. Sasa mara nyingi nikikaa naye huwa ananiambia brother, tuongee vitu vingi, tuongee mada zingine, tusiongee mambo ya mziki, kwa sababu akikumbuka yeye waga mara nyingi waga yosema nasikia vibaya sana kwamba nimetumia nguvu nyingi, nimetumia muda mwingi, kwamba huo muda nimeutumia kwenye mziki ingekuwa nimetumia kwenye huu uwekezaji nilionao sasa hivi labda ingekuwa yuko mbele zaidi. So yeye kurudi kwenye mziki mara nyingi huwa ananiambia kwamba si rahisi kurudi kwenye mziki, si rahisi.
Na mtu anaweza kawa anauliza labda ni hizo changamoto ambazo labda zimechangia mpaka Almahaba wa Ujitume ni tofauti na Almahaba sasa hivi.
Ya, mimi nimepitia changamoto kwa sababu kupoteza YouTube bro yenye subscribers almost 80K si kazi ndogo bro. Ilifikia time bro mimi nilikata tamaa, nikawa mziki mimi niliacha mziki kabisa bro. Lakini Boss Mato alinifuata tena akaniambia, dogo, hivi unajua kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kukufuata na kukupeleka studio na mimi ndo niliwekeza pesa yangu mpaka ukafikia pale? Nikamwambia ndio nafahamu. Akaniambia basi mimi leo ndo ninakufuata tena tuanze upya. So kukata tamaa sio suluhisho na kuanza upya sio ubaya, vibaya ni kukata tamaa. So mimi nimeamua mimi kama Mato kuwekeza tena upya, tuanze upya, unaona mimi tutafika mbali. Hiyo ndio kanipatia tena nguvu nikarudi tena kwenye mziki. Lakini nilikuwa nishaacha bro. Nilikuwa nimeacha mziki ya.
Na sasa hivi labda unafanyaje kazi na Boss Mato?
Ya, sasa hivi naweza sema upande wangu wa audio nashughulika Shirko na Amuri, na rekodi kule kwa Shirko Media sababu bado sisi mimi nina undugu na kina Shirko. Na rekodi kwa Shirko audio zangu, then kwenye uwekezaji pia Mato bado. Ya, kwa sababu yeye ndiye aliniambia turudi kwenye mziki. Fanya mziki, yani fanya mara 10 yake ulivyokuwa unafanya. Fanya kwa hasira kubwa bro. So hiyo imenipelekea kwamba mimi nimerudi, lakini kwa mziki bro kwa nimeacha bro.
Ilifikia time mimi nishai kuongea na wanahabari, baadhi ya wanahabari kwa mimi kwa nakataa paka interview. Nakumbuka ashanipigia simu wewe kutaka interview, mimi nikakataa. Kaambia bro, tutaongea, lakini nilikuwa nimeacha bro mambo na muziki. Kwa sababu nilikuwa na depression bro. Kwamba sasa mimi nitarudi tena kama vile nilikuwa tena vile kama vile zamani bro. So nilikuwa nimeachana na mambo na muziki kabisa, lakini nashukuru Mungu nilikaa na watu ambao walinishauri vitu vingi sana kwamba Ali, fanya muziki. Mimi bro, ilifika time mimi bro nilikuwa nimeingilia mambo na madawa bro.
Dawa za kulevya.
Yaani nilikuwa nimefikia mahali ambapo nilikuwa bado kidogo nini nifanye vitu vingine ambavyo nilikuwa sivyo bro. Yeah.
Sababu nilikuwa nataka kukuuliza kuhusiana na hiyo swali kwa sababu ulikuwa na hizo tetesi kwamba kuna kicho kipindi ambacho Alibaba alikuwa amepotea fulani hivi, kwa inasemekana mshikaji ameingia kwenye drugs, anaonekana sehemu like yani yapiga vitu sana, yatumia vyombo sana. Labda unaweza kushare hiyo experience ilikuwaje, vitu kama hivyo.
Yaani kiukweli yani ilifikia time kwamba yani kwa mimi mtu ambaye kwa naweza kaa naye nikamsikiza labda mama yangu ama watoto wangu. Lakini kwa siwezi sikiza kitu chochote yani kuhusu mtu mwingine. Yani nilikuwa nimefikia time yani mahali ambapo yani bro nilikuwa yani siwezi ongea sana bro. Yani nikiongea sana nitafikia time yani nitalia, lakini mimi ni Mungu tu bro yani. Yani ni Mungu bro.
Sawa, labda utakuwa unakumbuka unaumia, lakini labda tu kwa kushare sasa hivi, labda hali iko vipi sasa hivi?
Ndio kama vile nikwambia kwamba nimekaa na washauri. Shirko by the way, kando na Shirko, kando na muziki bro, Shirko ni mwalimu. Shirko ni mtu ambaye anaweza kupatia nasaha ukaielewa sana. Yeye alikuwa akanishauri sana kwamba bro, sisi tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile vya mwanzo. Kikubwa ni kuamua. Ndio pale nikajua kwamba kumbe after yote kumbe kuna maisha tena baadaye. So nikaamua tena kuingia studio na kasi nyingine kubwa sana. Nimefanya ngoma kubwa sana bro ambazo ni sasa hivi yani tuseme nikisema naachia back to back bro, na imani yani narudi pale kabisa.
Sure.
It's about time bro.
Okay.
Yeah, ni time, lakini vibaya kukata tamaa bro. Usiwe kata tamaa kabisa, na kuanza upya sio vibaya.
Sure. Ni kweli bro.
Kuanza mwanzo sio vibaya.
Ni kweli bro.
Yeah.
Mimi napenda the way ambavyo na hiyo imani mzee baba.
Imani nayo kwa sababu mimi naisoma dini bro. Mimi kando na mambo na muziki, lakini mimi nasoma Qur'ani sana bro. Sana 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 sana. Yani naweza sema alhamdulillah. Yeah.
Mimi nataka tuondoke, lakini mwanangu, unajua Ujitume ilitoka wakati wa corona na ilikuwa kwa moja ya ngoma ambayo mimi mwanangu nilikuwa naicheza sana. Kama labda unaweza kutukumbusha kidogo tu kwa kapela alafu tutoke yani wallahi.
Baby leo ni usiku wa wapenda nao, nataka nionyeshe kwangu mahaba ndiyo kwao. Unaona baby unayaleta mwenyewe, wala sikatai, kweli nilijigonga na wewe. Vile vitu vya watoto ni lazima apewe, hayo mengine sijamwambia bwana kakongopea. Bro, utanikumbusha mbali, utanikumbusha kila. Utanikumbusha mbali sana bro.
Haina noma ndugu yangu, ambie basi wafuatilie ile ngoma mpya wapi na wapi na wapi na wapi.
Mimi kikubwa nawaambia mashabiki zangu kwamba mimi ni msanii mkubwa, na mimi ni msanii ambaye ninajiamini kwamba ni miongoni mwa wasanii nchini Kenya wamekuja kuchukua muziki wa Kenya na kupeleka international. Kikubwa ni support YouTube yangu mpya ile kama Ali Mahaba. Ngoma mpya iko pale kama Nimeoza, but sija i-launch official, but mtu ambaye atapenda kuingia pale aingie kama akatafute Ali Mahaba Nimeoza, atapatana na hiyo ngoma, isikize, share, comment, subscribe ili tuzidi kusukuma Ali Mahaba kama alivyokuwa zaidi na zaidi pale. Yeah.
Asante sana bro kwa kupiga story naye.
Shukrani brother, shukrani.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira, na nindakuponza vyouwe vya luchi, nindakumwagira mino bano komando lako, mini komando, mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.